Muujiza. Muujiza sio kuwa na marafiki wengi. Muujiza ni kuwa na rafiki mmoja tu atakayesimama na wewe wakati wale wengi wamekimbia. Sasa huyo ndio rafiki wa kweli, na huyo rafiki Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi makofi. Huyo ndiye rafiki wa kweli aliyetuunganisha hapa siku ya leo. Wanadamu wanaweza kukukataa, wakakukimbia, wakakuacha, lakini rafiki mmoja anayeitwa Yesu ni muujiza tosha. Tayarisha mikono yako kwa makofi ya mwalimu wetu anayekuja. Ni mwalimu kutoka mbali sana, utamuona akifika hapa, na akimaliza tu huyo mwalimu, ninaingilia program za kumaliza siku ya leo, kuwaunganisha wanandoa wakapumzike mapema. Tunataka by saa 9 10 tumemaliza, kila mtu yuko kwake nyumbani, mambo tumemaliza. Mambo tumemaliza. Haya, pigia Yesu makofi tu wakati mnenaji anakuja. Haya, simama, simama mnenaji. Karibu, karibu mwalimu wa leo. Simama tu, simama tu, simama tu, simama tu. Nimeangaziwa, nimeangaziwa, nimeangaziwa na jua la neema.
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 Mama mtumishi, karibu naombee neno.
Acha tuombe kwa ajili ya neno. Asante Yesu kuishia na kutawala. Tunajikabidhi kwako mikononi wakati na majira huu. Mtumishi wako anaposimama mahali hapa ni kutoa neno. Yesu, neno kamtumie jinsi upendavyo. Wacha sinene lake bali akanene lako linalotoka katika kinywa chake. Asante Yesu, maana u mwema. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba tena kuamini.
Asifiwe Yesu. Unaweza kutafuta mahali ukaketi na tuwe watulivu. Amina. Na ukipata mtu amelala unaweza kumwamsha, lakini sidhani leo kuna mtu anaweza lala. Amina. Maana tuko wakati wa neno na tuko wakati wa harusi na bwana harusi. Bwana harusi. Harusi tunayo, hatunayo? Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Hakika Yesu ni mwema na ni mwaminifu. Kitu tu cha leo ni kwamba mahubiri yetu sana yako kwenye ndoa. Amina. Na ndoa ni nini? Amina. Maana lazima tujue ndoa ni nini. Sisi tuko kwenye ndoa na hatujui ndoa ni nini. Amina. Mmoja tu anionyeshe mkono niambie ndoa ni nini, basi tuendelee na safari. Ndoa. Ndoa ni nini? Amina. Naona mmeshindwa na muda hauko upande wangu. Ndoa ni kwamba ni makubaliano ya watu wawili. Amina. Aidha iwe mke na mume ama mume peke yao wamekubaliana kwa jambo moja. Mkibaliana kwa jambo moja, ile ndio inaitwa ndoa. Ambapo ndio siku ya leo kuna vijana wetu wawili walikaa wakakubaliana, ndiposa tuko katika mahali hapa tukisema tunaenda kuunganisha nini? Ndoa. Sije ukatoka hapo ukasema nimeenda kwa ndoa lakini sikujua ndoa ni nini. Ukaanza kusema ni Magina Kioko. Si Magina Kioko, maana hata sisi nasi tuko kwenye ndoa. Kila mmoja hapa yuko kwenye ndoa. Na wale vijana nao wanatarajia waingie kwenye ndoa. Kwa hivyo ukitoka hapo usiseme nimeenda kwa ndoa. Nimeenda kwa watu wawili waliokubaliana na sasa wamekuwa mwili mmoja. Twende katika kitabu cha Amosi. Amosi 3:3, twende kwa haraka.
Msomaji wetu.
Amosi mlango wa 3 mstari wa 3 unasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Amina. Biblia hapa inazidi kutuambia, je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja pasipo kupatana? Kumaanisha kitambo mpatane hata iitwe ndoa mpaka muwe mmetembea pamoja, muwe mmezungumza mawili matatu ili mwenzako akupate, mpatane ili iitwe ndoa. Amina. Ndiposa hao wawili hawa tuwaone mahali hapa wakiwa wamekubaliana kwamba leo ni siku yetu ya ndoa. Walikaa mawili matatu, wakakaa wakaongea, walivyoongea wakamkabidhi Kristo, naye Kristo pale akazidi kutembeleana wawili kwa wawili. Ndiposa siku ya leo wamepatana, wanadhihirisha wazi. Amina. Tupigie tu Yesu makofi kwa wawili hao waliopatana. Twende katika kitabu cha Mithali 14 mwanzo hapo penyewe. Tunaenda tu kwa haraka kwa sababu ya kukomboa wakati. Kuna mambo mengi mbele yanatakana yafanyike.
Methali mlango wa 14 mstari wa kwanza unasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Amina. Amina. Hapa neno linazidi kutuambia kwamba kila mwanamke mwenye hekima anajenga nyumba yake yeye mwenyewe. Walivyokubaliana wakipatana pamoja, nafikiri sio kwamba walikuwa watanunua gari, sivyo? Sio kwamba walikuwa watajenga nyumba, sivyo? Sio kwamba walikuwa watanunua mashamba, bali kubaliano lao la kwanza ilikuwa ni ndoa, ambapo ilikuwa ni Maggie amfuate Kioko ili uunganishe kitu kinaitwa hekima na nyumba yenye mwema. Amina. Wakakamilisha maandiko ya Mithali ya kwamba kila mwanamke mwema hujenga nyumba yake mwenyewe. Leo Maggie anajenga nyumba yake mwenyewe. Amina. Anajenga kwa mikono yake mwenyewe. Hatujamlazimisha, sivyo? Yeye mwenyewe ndio aliamua. Leo anajenga nyumba yake mwenyewe. Amina. Twende katika hiyo Mithali 17:24.
Methali 17 mstari wa 24 unasema, hekima huwa machoni pake mwenye ufahamu, bali macho ya mpumbavu huwa katika nchi za dunia.
Hebu soma tena.
Methali 17 mstari wa 24 unasema, hekima huwa machoni pake mwenye ufahamu, bali macho ya mpumbavu huwa katika nchi za dunia.
Hekima huwa machoni pake kwa yule mwenye ufahamu. Kwa hivyo leo, kwa sababu wamejenga nyumba, na hii nyumba wakitaka istirike, lazima wawe na kitu kinaitwa ufahamu ndani ya nyumba yao. Amina. Kwa sababu kuna mambo mazuri yatakuja na kuna mambo mabaya ambayo pia yatawafuata. Amina. Na uzuri ya kwamba tukiangalia maandiko katika kitabu cha Wafilipi 4:4 inatuambia kwamba furahini katika Bwana siku zote, tena anasema mfurahi. Kwa hivyo katika ndoa hii wameianza na furaha kwa sababu wamejenga misingi yao katika ndani ya Kristo. Lakini Biblia ikatuambia sio kwamba wamejenga ndani ya Kristo ya kwamba hautapata majaribu. Katika ndani ya Kristo kuna majaribu ambayo yatasukumana na ndoa yako. Amina. Mpigie Yesu makofi. Na yale majaribu yanaposukumana kwa ndoa yako, lazima uwe na ufahamu. Ufahamu wako ukaimarike kwa ndoa hii ili ikadumu. Hapo chini nasema kwamba kwa ufahamu wako, bali macho ya mpumbavu katika huangaza katika nchi ya dunia. Nchi ya dunia, mpendwa, ni nini? Ni wakati ile jaribu limetokezea, Baada usimame kama jamii, kama hivyo mlivyotafutana mpaka leo hii tumewaona jinsi mlivyo. Ni wakati kwa siku shida zikiingia, mnashikana mikono kama nyumba na mnaomba kama nyumba. Lakini leo sivyo, tunaanza kupiga simu kwa sababu kuna simu zina haraka na wepesi wa jambo. Dada anaanza kumpigia mamake, unajua leo mimi nimepigwa. Mama naye kwa hasira anamwambia, mwanangu toka kwa ndoa yako uje. Hakika lazima twende katika busara, maana haya kama wazazi tuko katika mahali hapa, tumekuja kushuhudia ndoa ya msichana wetu. Ni safari ndefu. Wakati jambo hilo limekusudia ama jambo hilo limefika, ni wakati mpendwa kukaa makini ili kutazama Kristo. Amina. Muwe mna ushirikiano na mzazi. Ukiambiwa jambo la mtoto wako, usiwe mwepesi wa kumwambia mwanao, unajua kabila mimi sikuwa nataka mimi. Wewe ndio ulisisitiza, kwa hivyo shauri yako na nyumba yako. Kama mama simama, uwasaidie familia hii changa ili waokoke na wakapone katika ndoa yao. Amina. Tukishirikiana namna hiyo, ndoa ndipo itakapodumu milele na milele. Lakini tukianza kuwakoroga upande huu na upande huu, wataanza kutatizika na pale familia itayumbayumba, mwishowe wanaanza kuachana. Ni kwa ajili ya wazazi kukaa mbali na kutoa maneno makali, ni kwa ajili ya vijana hawa. Amina. Twende katika kitabu cha Waefeso. Waefeso 5 kifungu chake cha 5 mstari wake 25.
Waefeso mlango wa 5 mstari wa 25 inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyopenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. 26. Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno.
Amina. Biblia inasema enyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa, ili kanisa likawa takatifu. Kwa hivyo na nyinyi waume siku ya leo mkapende wake zenu. Amina. Usiwe saa yote mwanamke unamkasirisha. Mwanamke ni kiumbe dhaifu bwana. Kinakuwa kama ua chapenda kucheka. Ukimwambia mke wangu nakupenda, yeye anacheka. Chakula mke wangu nilichopika ni kitamu, kwake ni furaha. Lakini sasa yote unatoa maneno makali makali. Hiyo haijengi nyumba. Nyumba inajengwa kwa viegezo. Amina. Nyumba inajengwa kwa mambo madogo madogo. Na hayo mambo madogo madogo lazima usimame nayo, kama vile kanisa Yesu alivyotupenda mimi na wewe, akatutoa mahali kule kwa dhambi mpaka tuko mahali hapa. Kwa hiyo wapendwa, lazima vijana ama wale waliopenda wasichana muwapende kwa hekima ili Kristo aweze kusimama na nyinyi. Tuendelee na maandiko.
27. Apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. 28. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. 29. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. 30. Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. 31. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake na ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. 32. Siri hiyo ni kubwa, ili mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. 33. Lakini kila mtu ampendaye mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe.
Amina. Hapa maandiko yanatuambia kwamba Jinsi alivyolipenda kanisa ndivyo mwanamume atampenda nani? Mkewe. Na anapoendelea kumpenda pale Kristo wanasema kwamba watakuwa mwili mmoja. Na kama kweli huyu mwanamke atakuwa mwili mmoja, utawezaje kumpiga? Na kama huyu mwanamke atakuwa mwili mmoja, atawezaje kumkataza kitu? Amina. Na maandiko yakaendelea kusema, na huyu mwanamke amstawi nini? Mumewe. Umstawi mumeo. Kwa sababu gani kumstawi? Usitoe aibu za mumeo. Usiwe mwanamke kiherehere, mwanamke maneno mengi, mwanamke mbea. Amina. Leo hukufanyiwa jambo, watu mtaani watajua. Leo hukufanyiwa kitu, mtaani kote watu watajua. Leo kumwambia umstawi mumeo, amekosa kazi, umwambie mume wangu nashukuru kwa hiki ambacho umepata. Ona? Lakini sio kwamba uanze kumtolea ukali mpaka kutoa aibu zake. Uwe mama, uwe dada wa kustahimili husia ya ndoa yako. Si mambo mengine hayasemwi hata kwa wazazi. Hiyo ni siri yako mwenyewe. Usiwe mtu wa kusema kila kitu, mengine hayasemwi, yanafichwa. Ndiposa ikaitwa ndoa ina mambo fiche. Na ukiondoa spelling moja inakuwa doa. Na doa huwa ni la mshangazo. Aidha doa nyekundu ama doa nyeupe. Ukiliona mahali lina mshangao. Ajiulize kwa nini kaitwa ndoa na spelling moja ikiondoka inakuwa doa. Kumaanisha unapokuwa mtu wa wazi, mambo mengine hayasemwi. Unakuwa mtu wa kuvumilia na kumstawi mumeo, nawe pale utakuwa nyumba iko salama. Unapomwomba Kristo jambo, naye Yesu atakuwa tayari kukutendea, ni kwa ajili umestawi nyumba yako. Kwa hivyo lazima mkae katika kielelezo katika ndoa yenu. Twende katika kitabu cha Wakolosai 3, Wakolosai 3:23. Wakolosai kifungu chake cha 3 mstari wake 23.
Wakolosai mlango wa 3 mstari 23 inasema, lolote mfanyalo lifanyike kwa moyo kama Bwana, wala si kwa wanadamu.
Amina. Biblia inasema kwamba lolote mtakalofanya wenye ndoa mulifanye kwa moyo. Kumaanisha kabla jambo halijapitishwa kwa ndoa yenu, mnakaa pamoja mdiscuss mkiwa wawili. Hakuna amemaliza kuongea, waende faragani wampigia mama, oh, nimeambiwa nitajengewa nyumba. Mama anakuambia sitaki. Nimeambiwa nitafanya hivi, hakuna. Nakwambia lolote lifanyike kwa wema wa Kristo, ni ninyi wawili mkipanga mambo yenu, kusiwe na mwingine watatu wa kutatizisha ndoa yenu. Muwe katika watu wa mpangilio kwa ninyi watu wawili, usiongezeke watatu. Maana watatu wakiingia anaharibu nyumba, watatu wakiingia nyumba inaharibika. Kwa hivyo lazima mjue kwamba mkitoka hapa mipango yenu iwe kwa watu wawili. Amina. Nani pale ndipo mtamuona Kristo akifanya kazi ndani ya ndoa yenu. Amina. Namalizia hivyo, kama mshika kitu shauri yako. Twende katika kitabu cha Petro 3, hapo penyewe. Petro wa kwanza, naam.
3 mstari wa kwanza unasema, kadhalika nyinyi wake watiini waume zenu, kusudi mkiwa wako wasioamini neno wavutiwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno.
Amina. Biblia inatuambia kwamba kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno wavutwe kwa mwenendo wenu wapate kuamini hili neno. Amina. Ndugu, leo tunakuunganisha mahali hapa. Dada, leo tunakuunganisha mahali hapa. Vijana wako kule nyuma wanatutazama. Je, hii ndoa yenu itafikia wapi? Nao pia wanatamani, lakini wanaogopa. Mahali mnakoenda pia kuna majirani atawaangalia. Hii ndoa ya juzi Acha tuiangalie itafikia wapi. Maana siku hizi imekuwa historia, ndoa inafungwa, watu wanaachana. Lakini acha nikwambie, Biblia inasema kwamba muwe na ndoa nzuri ili ikavutie wengine. Amina. Amina. Na uzuri wenu si kusimama barabarani. Mimi nashangaa na ndoa za siku hizi. Utaona barabarani wanashikana mikono hivi, lakini wakiwa kwa nyumba ni ngumi, wanapigana. Yaani usiku wamepigana, asubuhi wameshikana mikono. Ndoa hiyo ni za mataifa. Ndugu, upo? Ndoa kama hiyo ni ya mataifa. Unamshika binti mweupe, angalia cheupe, unapewa bila shida yoyote, wala si Caroline, ni naturally. Alafu wewe unamshika mkono barabarani ukijua labda nitakutana na babake, lakini akiwa kwa nyumba unamgunula, unamgunula gu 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 gu, anakuwa hana amani. Ndugu, hiyo tunakataa, kwa sababu tunataka uwe na ndoa nzuri na kielelezo kizuri. Lazima umtunze ili hata yule aliye pembeni pale aangalie aseme, la, pia mimi nitakuwa kama fulani, pia mimi nitakuwa kama fulani, pia mimi nitakuwa kama fulani, kwa sababu amegundua siri si kwenda klabu kutafuta amani. Amegundua siri si kucheza dance kutafuta amani. Siri ni kumtafuta asali moja inayokaa ikatulia na kufanya mambo ya sawa. Pigia Yesu makofi. Hakika Yesu ni mwaminifu. Hakika mpendwa, Yesu ni mwaminifu. Yesu anaweza. Ni wewe tu utakavyombeba. Kila jambo Yesu ametufundisha, kila jambo Yesu alinena. Je, wewe utalibeba vipi? Je, wewe unafikiria nini? Amina. Nisiwachoshe, kuna mambo mengi. Hiyo hiyo Petro, ndio namalizia hivyo. Ndio namalizia hivyo. Usione naanza, ndio namalizia. Ujumbe wangu nimewapea ujumbe. Sitawapea. Ujumbe wangu ni tabia nzuri ndani ya ndoa, ama maadili mema ndani ya ndoa. Ndio maana wazungu wakaleta kitu inaitwa love. Si inachorwaje? Inachorwa hivyo wa na wa, alafu unaunganisha. Unajua shaka ukajiuliza imechorwa kwa sababu gani? Umeshaka ukajiuliza. Hebu kuna mama mwingine alikuwa yangu hata sijui yuko wapi. Mama Chuti. Mama Chuti.
Hiyo imebadilishwa.
Hiyo nguo iko wapi? Hata kama imevaa imefika kanisa. Tupatie ile nguo yako, kuna kitu kidogo nataka kufundisha watu. Saidia na ile nguo kama ilikuwa U na U alafu na U U. Piga makofi. Atawale, atawale, mwachie Yesu. Atawale, atawale. Kwani huwezi kupiga makofi? Twende, atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale. Twende. Sema harusi yetu na ndoa yetu, tamwachia Yesu, atawale. Amina. Nadhani nishafika. Fungua tu, usimamishe vizuri, tuenende vizuri. Nataka mtu akitoka hapa, mimi ndo za wazee. Hizi ndo wazee, hizi ndo zina matatizo. Ehe, tuna huyu na huyu sio? Amefura huku, akafura na huku, akachora kidogo. Kwa sababu gani? Maana ndio funzo la kwa nini singekuwa kubwa? Kwa sababu gani kama hivyo? Kwa sababu sani moja inasimamia upole, pole. Neno pole, pole, alafu nyingine inasimamia nisamehe.
Hazina chumvi. Bwanangu nisamehe, sikujua kama unakula chumvi nyingi. Maana hilo ni changa, hawajui wala chumvi mahali. Sivyo? Sivyo jamani? Hatujui wala chumvi mahali chumvi. Sasa nimekwambia sukari unaiweka ni nyingi na chai ni ya maziwa. Sio kwamba suluhisho imwagwe. Mume wangu niwie radhi, kesho nitapunguza sukari, lakini kwa leo tu peke yake. Bwana anasema asante, asante, asante mke wangu, asante mke wangu. Nawe hapo umepata amani. Piga Yesu makofi. Namalizia Petero. Twende kwa Petero hapo hapo 3:7 mpaka 9. Nimalizie niondoke nipishe wenzangu.
Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 7 inasema, kadhalika nyinyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili,
Amina. Biblia inasema hata nyinyi waume, haleluya, haleluya, anasema mkae na sisi kwa akili. Maana akili za mama ni zile zile tu, akili za mama ni zile zile tu. Yaani kila siku nanilisha sukuma na mimi kwetu nimezoea nyama. Wasikia hivyo? Yaani mimi unanilisha sukuma, kwetu sisi tuzoea kula nyama. I'm sorry, bahati mbaya, bahati mbaya hii haikuwa kwa laini yangu. My friend, ukae nasi kwa akili, kumaanisha anapokukwaza unavumilia. Akikwambia hali mboga za majani siku zote, mwambie leo mpenzi wangu uko kwangu, tutafanyaje? Siku zingine nikipata kazi utakula nyama. Haleluya. Kwenu ni hivi, maana kuna maisha magumu hapa. Mimi nimezoea kila mwezi ninunuliwe dera. Leo miezi mitatu. Hali ni ngumu. Basi nawe Bwana, umeambiwa usiwe mpumbavu na maandiko. Uwe na akili ya kukaa na Margaret vizuri. Ukimwona anataka laini unamrudisha. Unamwambia tulia papa. Fruit of love is here. Sija kaongea kizungu. Yeah. Jamani, wanitaka paka niende American side. Sawa, unaishi naye kwa akili. Na ukiishi na mwanamke kwa akili, pale hamtavurugana. Na akili ya mwanamke inaundwa siku ya leo. Amina. Wana hii leo hii. Ndugu, usipoishi naye kutoka hapa na akili, atakushinda unakokwenda. Kule anakokwenda ndo kubaya zaidi. Sasa ukimwona anatoka kwa laini yako unamrudisha. Ukimwona anatoka kwa laini yako unamrudisha. Unamchorea circle of the love kwa nyumba yako, asitoke nje ya mapenzi yako. Twende na maandiko nimalizie bwana.
na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu.
Amina. Na umpe mke wako heshima kwamba hiki ni kiumbe dhaifu. Lakini usiseme na huyu mke wangu naye kila siku narekebisha, kila siku narekebisha, nilimwolea nini huyu? Kumbe mke mwenyewe ni kiumbe dhaifu. Kumbe mke mwenyewe ni kiumbe dhaifu. Kumaanisha mwanamke anaweza ongea, mimi sasa naenda kwetu, mimi sasa naenda kwetu, mupe funguo na kufuli abanisho kuja hajamkuta hapa. Yaani mpatie vyote. Kama wanatoka funguo kwako huu wangu huu, kufuli banisha, ukienda kirudi hajampata hapa. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu akili za mwanamke anaongea amalize, halafu baadaye ndo afikirie. Amina. Anaongea haraka ili amalize yale ya kwake, halafu baadaye akae afikirie, ajue kweli nilikuwa nimekosea, nilikuwa nimekosea, nilikuwa nimekosea. Sasa pale ndio maana Biblia nikakwambia katika ndoa yenu mkiweka fruits of the love ndani ya ndoa yenu, hautakuwa na kigeugeu wewe baba. Utasimama kidhibiti ili akijioni ukimkuta pale usimuulize kwa nini hukuenda. Unamwambia mke wangu, yaani nimekukuta hata mimi mwenyewe ninafurahi. Na Jamani, si mbarikiwe kwa hayo. Mbarikiwe kwa hayo jamani. Tusimameni kwa miguu yetu tufunge neno. Sije naweza ndoa zenye zimepevuka zipeleke habari huko. Huko mashinani. Habari zifike huko huko. Na ukitaka dozi zaidi unaweza jipanga ukarudi mahali hapa. Kuna dozi tu za ndoa. Unaweza kuja ukapata mazuri zaidi hapa. Amina. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante kwa wakati sana majira haya. Umetupendeza tukaenda vyema ni kwa ajili ya neno lako. Nasi Yesu tumemaliza katika ibada hii. Tazama zilizoko mbele yetu. Acha Yesu kazitie manukato, zikatiririke. Upendo wetu wa ndoa ukadumu, ndoa changa Yesu zikaimarike, zisiwe katika vizuizi vya shetani, bali ukaanze mwanzo mpya ndani ya ndoa yetu. Na utukufu na jina lako litakuwa kwako milele. Nani katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen.
Yaani hivi pigia Yesu makofi mazuri. Magi, unaona upendo huo? Yaani unaingia mahali pazuri.